Amolo Odinga.
Haya, haya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Wamama hai! Wamama hai! Asanteni sana, mnaweza kuketi. Tumefika Mombasa, baba amekuja. Mna furaha? Mna furaha? Ndio vile Bwana Oparanya amesema, tumekuwa kwa ziara kwa wiki mbili sasa. Tulianza Busia, tukaenda Vihiga, tukaenda Bungoma, tukaenda Lamu, Tana River, Kilifi, Kwale, Taita Taveta, leo tuko Mombasa. Tumefika kwa harakati ya kuzindua wasilishaji wa wanachama wa chama chetu, kwa sababu tumekuja hapa. Tunataka chama chetu kiwe na nguvu. ODM, ODM. Je, mko tayari? Mko tayari? Sasa sitasema mengi hapa, maana yake tunakwenda kuongea kule nje. Hapa ni maneno mawili nataka kusema hapa. Kwanza, tumesikia vile matawi ya chama wamesajilisha watu, na tumesikia kwamba hapa Mvita imechukua kikombe. Mvita nimepata nishani ya dhahabu, alafu Mkia imeenda upande ya Nyali. Sawa sawa. Tunataka mara nyingine Nyali iwe inaongoza. Sasa sababu gani tunasajilisha watu kwa chama chetu? Kama wanachama wanaingia kwa chama, chama inakuwa na nguvu. Chama ndio silaha zetu ya kushika hatamu ya utawala. Chama ndio mshale, chama ndio uta, chama ndio ngao, ndio mkuki, ndio bunduki, ndio risasi ya kupiga adui. Kwa hivyo tunataka chama chetu kiwe na nguvu. Nataka vijana waingie ndani ya chama. Mara ya mwisho tuliposajili wanachama, kuna vijana waliokuwa miaka 13. Sasa wamefika miaka 18. Wamebalehe. Wameshika sasa, imejaza mkono. Sawa sawa. Tunataka vijana waingie ndani ya chama. Maanake vijana ni nguvu ya chama. The youth are the vanguard of the party. Na wamama ndio maua ya chama. Wamama mko? Mama mko? Wamama ndio wanarembesha chama. Wanaleta maridadi kwa uso wa chama. Wao ndio maua ambayo inavuta nyuki. Nyuki ikiingia kwenye maua inatoa asali. Sawa sawa. Tunasema wale wazee msafanya hapa chini kwa muda mrefu, wapande juu. Wache chini kwa vijana waingie kule chini. Vijana mko? Mko tayari vijana? Mko tayari? Nataka muingie ndani ya chama kwa fujo. Sasa chama chetu cha ODM ina sera sanifu, sera ya kukomboa Wakenya. ODM inasimamia haki ya Wakenya. Haki ya kwanza ni haki ya maisha, the right to life. Kila Mkenya ana haki ya kuishi, Hakuna mtu ambaye ana ruhusa ya kuua Mkenya wowote, hata kama mtoto yako au bibi yako. Pili, the right to food, haki ya kupata chakula. Kila Mkenya ana haki ya kupata chakula. Mtu asilale njaa, mtu asikufe njaa. Sawa sawa. Tatu, right to shelter, haki ya kupata malazi. Mtu asilale kwa barabara, awe na nyumba yake sawa sawa. Nne, right to health, haki ya matibabu, haki ya afya sawa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, hata kama hana pesa, aweze kupata matibabu sawa sawa. Sawa. Tano, right to education, haki ya kupata elimu sawa. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, wazazi wana pesa au hawana pesa, apate elimu sawa sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Ndio sababu tulisema tutaleta free education kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Sawa. Sita, right to work, haki ya kupata ajira. Hiyo vile vile ni haki ya kila Mkenya kupata ajira hapa hapa Kenya, sio kusema unatafutia yao kazi kule Arabuni, sijui kule Ujerumani na kadhalika. Hapana, hapa hapa Kenya. Tumeelewana vizuri? Sisi tulisema wale maskini katika taifa letu ambaye hawana chochote, hohehahe, hawinde, watapata kila mwezi nguruwe 6, watapata kila mwezi 6,000 6,000. Sawa sawa sawa. Na wale wa mama wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, single parent mothers, tulisema tutawapatia msaada kila mwezi. Tuliona vizuri? Sisi tulijua hiyo pesa inatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa wanatoa ahadi tupu. Oh, tutasaidia mahasla, mama mboga, jua kali, sijui bodaboda na kadhalika. Takataka yote, takataka yote. Kwa hivyo ODM ndio chama. Nataka muingie ndani ya ODM sawa sawa, ipanuke. ODM, ODM. Mwisho, nataka muungane pamoja. Nimeongea na watu vikundi vikundi hapa na pale, nimeongea na Waluhya pande hii, naongea na Wakamba pande hii, na Wajaluo pande hii, Wamijikenda pande hii. Nasikia malalamishi hapa na pale, hapa na hapa na pale. Ikifika wakati wa uchaguzi tunabaguliwa na kadhalika. Nataka ODM unganishe makabila yote hapa ili kila mtu anapata haki yake. Tumeelewana vizuri? Ikifika wakati wa nomination inafanywa kwa njia ya sawa sawa. Alafu tunasema hii tunataka tuwachie fulani ili yeye ndiye awakilishe sisi. Tumeelewana vizuri? Ili adui asipate nafasi ya kuingia katikati yetu na kutugawanya. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sawa sawa. Sawa sawa. ODM. ODM. Sasa
Awe, tulia, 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 tumalize mkutano.
tayari tumeshatoa kwa wale vile wa vyama ma branches wamesajili watu. Kuna hawa
Just call all of them because there's money for all of them.
Mwakilishi kutoka constituency ya Nyali, chairman wa Nyali afuatiwe na Walikoni. Chairman wa Nyali, tafadhali tuketi chini. Unaitwa nani? Majid Hassan. Haya, huyu ni wa Nyali.
Hello, hii si pesa ya delegates. Hello, hii si pesa ya delegates. Hii ni pesa ya branches. Delegates tumetoa tayari 1,000 moja moja.